Sasa moja ya changamoto ambayo waandishi wengi wanakutana nayo ni mauzo duni ya vitabu vyao. Mauzo duni. Nakumbuka kuna siku moja, kuna kundi moja nilikuwepo, wakawa wanamwadmire mwandishi mmoja aliyekuwa anafanya mauzo ya 150,000 ya vitabu kwa wiki. Yaani kila mtu akawa anadmire, wow, yani mwandishi fulani huwa anafanya mauzo ya 150,000 kwa wiki. Ni kuonyesha ni kwa namna gani mauzo ya vitabu ni changamoto kubwa sana. Na ni changamoto of course ambayo naijua ipo. Najua ipo kwa sababu mimi mwenyewe ni mwandishi na kwa sababu nimeshapitia katika hizo ngazi zote na ninajua nini kinaendelea. Kuna wakati kuuza shilingi 10,000 tu ya kitabu kwa wiki ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa of course leo siko hapa kueleza ni kwa namna gani ambavyo mbinu zote zitakazokusaidia wewe kuweza kuongeza mauzo ya vitabu vyako, lakini nipo hapa kukuambia jambo moja tu ambalo linaweza likakuinua na likakufanya kama mwandishi wa vitabu uweze kuuza mpaka mara 100 mpaka mara buku. Ni jambo gani hili? Kutoa maudhui endelevu. Maudhui katika kile kitu unachokiandikia. Unakuwa na utaratibu wa kuendelea kuwaelimisha watu waweze kukijua kile kitu kwa undani na kuhakikishia wale watu watakuwa wasomaji wazuri wa vitabu vyako. Kwa hiyo moja ya njia ambayo unaweza kuitumia katika kuhakikisha kwamba unafanya mauzo makubwa sana ya vitabu ni kutoa maudhui. Waelimishe watu. Unazungumzia kuhusiana na ufugaji wa samaki, toa maudhui tu, toa maudhui ya mara kwa mara kuhusiana na ufugaji wa samaki. Waelimishe watu, waonyeshe watu. Hayo maudhui yatakujengea hadhira ambayo mwisho wa siku itakuwa tayari kuweza kununua vitabu vyako. Kwa hiyo hiki ni moja ya kitu ambacho watu wengi sana hawakipi kipaumbele. Mtu anajua tu ni swala la kuandika kitabu na kukiweka pembeni. Lakini sikiliza, ni zaidi ya hapo. Unahitaji zaidi ya kuandika kitabu, unahitaji pia kutengeneza mazingira ya kuendelea kuwaelimisha watu kuhusiana na kile kitu ambacho unakifanya. Na hili jambo ni rahisi sana, hasa katika ulimwengu wa leo, ulimwengu wa internet, ulimwengu wenye kila fursa ambazo tunaweza tukazitumia. Unaweza kuwa na blog, unaweza kuwa na page Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn na maeneo mengine yote, ukaitumia au ukazitumia kama fursa ya wewe kuwaelimisha watu, ya wewe kuwafuatilia watu kwa ukaribu, kutoa maudhui na kujenga hadhira ya watu ambao wataweza kufuatilia na kuweza kusoma vitabu vyako. Kwa hiyo sikiliza, kama wewe ni mwandishi, anza kutoa maudhui. Na unaweza ukatoa maudhui kwa njia mbalimbali. Moja, kwa njia ya maandishi kama ilivyo kwamba wewe ni mwandishi. Pili, kwa njia ya videos kama hizi, kwa njia ya clips fupi fupi, kwa njia ya picha, posters, nukuu zile quotes, na vitu, zipo njia kibao sana, njia za sauti, audios. Niliwahi kutengeneza audio moja kipindi fulani, ilikuwa ni moja ya audio ambayo ilinisababishia niweze kufanya mauzo makubwa sana tena ndani ya muda mfupi, na vitu vingine vingi sana. Of course nina njia nyingi sana ambazo unaweza kutumia katika kuhakikisha kwamba unafanya mauzo zaidi ya vitabu, na nina kitabu chenye hizo mbinu. Unaweza ukakipata kwa kuwasiliana na mimi kupitia namba ya simu 0755 84 83 91. Lakini pia kwa wewe ambaye ungependa kupata usaidizi kwenye uandishi wa kitabu chako, ungependa kupata mwongozo wa kuandika kitabu chako, ungependa kuandikiwa kitabu chako, kuhaririwa kitabu chako, kuchapa kitabu chako, tuwasiliane 0755 84 83 91. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA. Uwe na wakati mwema.